Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, samahani sijafanikiwa kurusha live, basi nimeamua sasa nirekodi tu kwa wakati huu. Ni kwa sababu tu ya udhaifu wa vifaa ninavyotumia, kwa sababu sina kamera, natumia simu. Kwa hiyo unajua hata uwezo wa mtandao unakuwa sio sawasawa na vifaa vingine. Kwa hiyo kadiri Mungu atakapofungua neema zaidi, basi tutafanya hivyo kwa kuwa na kwa natumia zaidi vifaa hivyo kadiri Mungu atakavyo nibariki. Basi somo hili ni somo la muhimu sana, ndio maana linakuwa kuna ushindani zaidi na upinzani. Namwomba Mungu kwanza na mwalika Roho Mtakatifu ili basi tuweze kuyafahamu haya. Ili somo ni somo linalohusiana na malipizo ya ndoa. Utaenda kujua malipizo ni nini. Watu wengi wanakuta baada ya kuokoka walikuwa wameoana na watu, wameolewa, wameoa, wanaachana nao na hatimaye wengine wanaozeshwa. Ili somo ni somo gumu sana, ni somo ambalo huwezi kulisikia. Mitume na manabii wanafundisha, watafundishaje wakati wao wenyewe walishagaacha wake huko, washaacha waume huko? Mtume na nabii hawezi kukwambia somo hili. Hili ni somo ambalo unahitaji uweze kuwa na utulivu. Ikiwa unaweza, chukua karatasi na daftari, andika mambo haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, na kushukuru Bwana kwa kuwa umetupa nafasi na neema na kibali ili Bwana tuweze kujifunza somo hili. Roho Mtakatifu, na alika uweza wako na alika nguvu zako Mungu ninayekuabudu, ili Bwana uje uzungumze na watoto wako. Karibu kwa Roho wako Mtakatifu Bwana, sema na watoto wako kwa Mungu, kwa maana Mungu unatujua. Baba, nakusihi kwa jina la Yesu. Baba, nafunga malango ya giza, hayana mamlaka katikati yetu. Asante Roho Mtakatifu Bwana, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Basi moja kwa moja nakuja kuzungumzia swala hili. Kwanza kabisa, nini maana ya ndoa? Ndoa huwa ni makubaliano watu wawili, mwanamke na mwanamume, wanapokuwa wamependana. Baada ya hapo kuchukua hatua kwenda kwa wazazi na wazazi kutoa ruhusa kwamba hawa watu sasa mnaruhusiwa kwenda kuishi kama mke na mume. Hiyo ndiyo ndoa. Na ndio maana watu wanasema oh, eti hizi za ushoga, eti ni ndoa ya jinsia moja. Hiyo sio ndoa ya jinsia moja, hiyo sio ndoa. Maana ndoa lazima weko mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo mimi ushoga huo naita ni uchafu wa jinsia moja. Ile sio ndoa, maana ndoa lazima weko mwanaume na mwanamke. Sasa kwa mujibu wa ndoa sasa, ile ruhusa ya wazazi inapotolewa kwamba watu waende waoane wakae pamoja, hiyo ni ndoa na Mungu anaitambua. Na ndio maana hata kama mtu hajaokoka, ndio maana unakuta wengi baada ya sasa walikuwa wameoana kule kipagani, sijui kimila, wanakuja kwa Yesu. Huwezi kuambia nyie sasa kwa kuwa mlioana wapagani achaneni kwanza halafu tutawapatia walokole wenzio. Hapana. Na ndio maana utakuta mpaka kanisani wako watu waliooana wakiwa bado ni wapagani na wala ndoa zao hamjazivunja. Kwa nini? Zile ni ndoa. Kazi ya watumishi wa Mungu ni kwenda kubarikia nini? Ile ndoa. Hiki nataka nigusie kwanza ili tuweze kufahamu, na mwisho utajua malipizo ya ndoa ni nini. Hili jambo wengi linawafirisha kuingia katika ufalme wa mbinguni, kwa kuwa wengi unakuta wanafarijiwa. Sasa unaona, labda tukianzia pale kwenye Mwanzo, yuko aliyeolewa alikuwa ni Rebeka. Rebeka utaona pale lilihusika jambo la wazazi kutoa kibali, kuisha maneno, hakuwepo hata mchungaji pale. Kwa najaribu kuongelea ili muweze kujua kwamba ndoa, ruhusa ya wazazi inapotoka, hiyo ni ndoa. Sasa nitaenda kugusia mambo nyeti sana ambayo wengi huwa hawayazungumzi hata kwenye mitandao, hawayazungumzi hata kwenye makanisa yao, kwa sababu kuna maaskofu walioacha wake, kuna maaskofu walioacha waume wakaoa wengine, wakaoana na wengine, na hawajui kwamba wana hatari ya kwenda jehanamu ya moto. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 55 hadi mstari ule wa 61. Mwanzo sasa sura ya 24 mstari ule wa 55 hadi wa 61 nitasoma. Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi akampa Rebeka, na vitu vya thamani akampa ndugu yake na mamaye pia. Wakala wakanywa, yeye na watu waliokuwa pamoja naye. Nao wakakaa usiku, wakaondoka asubuhi. Naye akasema, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akawaambia, msinikawilishie, mradi Bwana amenifanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Wakasema, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wakamwita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda.
Ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na watumishi wa Ibrahimu na watu wake, wakambariki Rebeka wakamwambia, ndugu yetu uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi na wazao wa kurithi mlango wa hao wakuchukiao. Unaona hapo, baada ya kwamba Rebeka ameruhusiwa sasa kwamba haya nenda, akaanza na kubarikiwa. Hiyo ni ndoa. Sasa kwa mujibu huu wa kuongea jambo hili, kuna wengi ambao unakuta baada ya kuwa wameoana na wake zao, halafu aidha wakutokea mtengano, unakuta mtu mwingine anakwenda kuoa au anaenda kuolewa. Ndugu yangu, nataka nizungumze kitu kimoja. Kwanza, katika ndoa lazima kwanza uweze kuelewa, kijana anatakiwa awe hajawahi kuoa, binti hajawahi kuolewa. Watakapoungana pamoja na kwa ile ruhusa ya wazazi, yani hiyo ni ndoa. Kama alishawahi kuolewa kule nyuma, akawa katika kaolewa tena, huyo Biblia inamtaja ni mzinzi. Yaani ndio maana ndoa, kijana awe hajawahi kuoa, binti hajawahi kuolewa, na wapewe ruhusa ya wazazi, hiyo ni ndoa. Ni ndoa kabisa. Ndio maana watumishi wa Mungu wataenda kubariki. Sasa ikitokea sasa kwamba mmoja ameolewa huku nyuma alikuwa kashaolewa, au ameoa huku nyuma alikuwa kashaoa, huyo maandiko yanamtaja kwamba ni mzinzi. Angalia vizuri kwenye Warumi sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 3. Warumi sasa sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai? Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine, huitwa mzinzi. Ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Unaona, anapokuwa ana mume mwingine, anapokuwa ameolewa ana mume akaachana na mume akaenda akaolewa na mume mwingine, huyo huitwa mzinzi. Na ajapokuwa alioa mke akaacha akaoa mwingine, huyo anaitwa mzinzi, kwa kuwa yule mume bado yuko hai. Neno la Mungu huwa haliwezi kubadilika. Mungu ni Mungu asiyejipinga. Huwezi kutakasa dhambi ukaibariki dhambi iwe halali mbele za Mungu. Ili jambo wengi limewafelisha. Mtu anaweza kaja na maandiko mengi anayoyajua yeye, lakini yale maandiko si Mungu anayeyatoa. Inakuwa ni akili yako wewe mwenyewe au mawazo yako wewe mwenyewe, na hivyo wengi wanafeli na motoni wanaingia baada ya kufa. Mungu haangalii vyeo. Hata Musa aliyekuwa ni kiongozi, baada ya kwamba amekosea, Mungu anamwambia waambie mwamba utoe maji, yeye akapiga. Musa aliambiwa Kanaani hutaingia, utaishia kuiona tu kwa macho. Ndivyo na watu walivyo. Hata Mungu atakutumia kwa namna gani katika uso wa dunia. Unakuta watu wengi labda ni mitume, ni wachungaji, wainjilisti, wamefanya vitu vya namna hiyo, baada ya kufa utaenda kulipia. Sasa jaribu kuangalia na kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 hadi wa 12. Wakorintho wa kwanza sasa sura ya 7 mstari wa 10 hadi wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 hadi wa 12. Maandiko yanasema, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mkae asiachane na mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe au apatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe. Umeona, yani hapo hakunaga kifungu cha sheria cha kwenye Biblia kinachosema mtu utengane ukaoe tena au utengane ukaolewe tena. Kama utatengana na mtu ambao umegundua huyu kwa mujibu wa Biblia hakuwa mtu halisi, yani mtu halisi kiaje? Kwa mfano wewe ulikuwa na mke nyuma, ukatengana naye ukaoa mwingine, huyo uliooa naye sasa lazima uachane naye umrudie yule wa kwanza. Haiwezekani kumrudia wa kwanza, kaa usioe, kaa usiolewe, la sivyo kabisa jehanamu ya moto unaingia hivi hivi kwa macho haya haya mawili. Sasa nini malipizo ya ndoa? Malipizo ni kitu kimoja ambacho alikifanya Zakayo kuhusu malipizo. Unajua umeokoka, una kitu cha mtu, unatajwa wewe unakuwa ni kama mwizi, lazima ukirudishe kile kitu cha mtu. Sasa nataka uweze kuelewa, Unaweza ukawa unamtumikia Mungu, kumbe Mungu anakuona wewe ni mwizi, umeiba mke wa mtu, wewe ni mwizi, umeiba mume wa mtu, wewe ni mwizi. Sasa wezi wataingia mbinguni? Wezi wataingia mbinguni? Angalia sasa kwenye kitabu cha Luka sura ya 19 mstari ule wa 8. Luka sasa sura ya 19 na mstari ule wa 8. Maandiko yanasema, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Unaona, ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Hayo ndio malipizo sasa. Sasa umejua ulikuwa na mke siye wako, huyo mke achana naye, mrudie wa kwanza wa kwako. Ikiwa hutaki kurudia yule, labda umekuta kashaolewa, kaa usioe. Ulikuwa na mume sio wako, achana naye, rudia mume wa kwanza. Ikiwa yule mume wa kwanza kashaoa, kaa hivyo hivyo, usiweze kuoa tena. Ukioa wewe ni mzinzi, na hakunaga mbingu ya wazinzi, kwa sababu kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 maandiko yanasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Sasa unakuta kwa watumishi, sasa yule mlioana mkiwa hamjaokoka, ngoja tukutafutie mlokole mwenzio, wanakupa na cheti keri, cheti cha uzinzi walichokupatia. Utasikia mpaka talaka kabisa, nimepeana na talaka na yeye. Kwa katika Kristo hakuna cha talaka, kwa kuwa Musa aliwaandikia talaka kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Angalia kwenye Mathayo sura ya 19 mstari wa 4 hadi wa 10. Mathayo sasa sura ile ya 19 mstari ule wa 4 hadi mstari wa 10. Hapa tutasoma maandiko yanasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Unaona, kwa sababu ya uasherati inatajwa mtu anaweza kamwacha. Nataka niwaeleze kitu kimoja. Ndoa ina hatua mbili. Kuna ndoa hatua ya kwanza ya uchumba, kuna ndoa hatua ya pili ya ndoa ambayo ni kifungo ambacho mtu huruhusiwi kuachana na yule mtu kwa sababu zingine zozote. Ile hatua ya uasherati iliyotajwa hapa, watumishi wengi waga wanafeli, wanalifundisha vibaya jambo hili katika ile eneo. Yusufu, tujifunze. Yusufu alipokuwa kamposa Mariamu kwenye ile hatua ya uchumba, aligundua kwamba Mariamu ana mimba. Sasa pale akajua kwamba huyu mtu kafanya nini? Uasherati. Ndio maana Yusufu akaazimu kumwacha kwa siri Mariamu, kwa kuwa aligundua ana ujauzito kwenye ile hatua ya kwanza ya ndoa ya uchumba. Hapo ndipo mtu anaruhusiwa kumwacha mtu kwa sababu ya uasherati, lakini umeshaoana naye, wewe vumilia. Angalia Mathayo sura ya kwanza mstari ule wa 18, mstari wa 19. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unaona, aliazimu kumwacha kwa siri. Hiyo ndio hatua inayoruhusiwa mtu kumwacha unapogundua aidha kapewa mimba katika ile hatua ya uchumba wenu, lakini imeshafunga agano. Ndoa ni agano. Ile ni agano ambayo unakuta Mungu ameshalifanya tayari. Hapo huwezi kuachana na mkeo. Ukiachana naye wewe ni mzinzi mbele za Mungu na mbingu huwezi kuiona. Ndio maana hawa mitume na manabii wengi wameacha wake hawa. Ndio maana huwezi kusikia wanafundisha maneno haya. Na ngoja niwaeleze kitu kimoja. Maandiko yameshatwambia kwamba mtu ambaye Kwa mfano, unaweza ukamweleza mtu habari hizi, yeye akagoma kuachana na mtu au akaacha kutengana naye. Kwa mujibu wa maandiko, huyo mtu anapaswa atengwe. Na unajua hata uasherati haupaswi kutaja kwetu kamwe. Yaani uko na mtu ambaye tayari watu watawanyoshea vidole, kuna mashaka hapa kwa mbona huyu mtu na huyu kama na wao ni watu ni waasherati. Mungu hataki hata uasherati utajwe. Ndio maana lazima kuzingatia uhusiano kati ya mwanaume na mwanamke. Wewe kila muda uko na mtu ambaye unajua huyu mtu sio mke wako, sio mume wako, mnatafuta nini? Hatimaye mnanyoshewa vidole, mnatajwa ninyi ni waasherati. Yaani hata ile kutajwa, ile kutiliwa mashaka mbele za Mungu huwa haitakiwi. Angalia kwenye Waefeso sura ya 5 mstari wa 3. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu. Uasherati usitajwe kwenu kamwe. Sasa unaweza umemwambia mtu aachane na mambo hayo, akawa hataki. Huyo kwa mujibu wa maandiko anapaswa atengwe, wala hata salamu msimpe. Ukimpa salamu unazishiriki kazi zake mbovu. Angalia vizuri kwenye waraka wa pili wa Yohana sura ya 1 mstari wa 10 hadi wa 11. Waraka wa pili wa Yohana sasa sura ile ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 11. Mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu, wala msimpe salamu, maana yeye ampaye salamu azishiriki kazi zake mbovu. Ndio maana watu hao huwa wanatimuliwa ndani ya kanisa. Mtu unamng'ang'ania mume asiye wako, unamng'ang'ania mke asiye wako, huyo mtu hata salamu hapaswi kupewa. Ndio maana huwa hata nafika hatua watu hivyo wanatimuliwa kwa sababu ni wazinzi mbele za Mungu. Na hata kama ni wachungaji, usikubali kuongozwa na watu hao, usikubali kuongozwa na watu hao, usikubali kuongozwa na watu hao, kwa kuwa tayari unaongozwa na watu walio kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana maandiko akasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 13, Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 13. Hapa maandiko yanasema, lakini hawa walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Makanisa mengi yamefuga wazinzi. Mchungaji hawezi kutimua watu hivyo kwa kuwa yeye mwenyewe ana kimada nje. Yeye mwenyewe ashagaacha mke. Wengi hawawezi kufanya hivyo kwa kuwa wengi walishaachana achana hata kwenye madhehebu haya hizi dini hizi. Wewe unajua kuna Wakristo wengi ambao wao wanatamani kuwa Waislamu. Si mwende tu mjiunge, kuwa tu Muislamu tukujue. Maana kule Waislamu wanasema wao dini yao ni ya haki, wanaruhusu hata kuoana wake wawili wawili, wanne, watano. Sasa wewe shekhe unayenisikia, kama kwa utakuwa na hekima, fanyeni hivi, gaweni haki kwa wote jamani. Haki si haki sawa kwa wote. Kwa nini wake mwanyime haki zao? Yaani haki mwenazo peke yenu jamani, Waislamu ndugu zetu. Fanyeni hivi, wale wake zenu na wenyewe waruhusuni waolewe hata na waume wengine, hata waume wawili wawe na mume pale. Mbona nyewe mnachukua hata wake wawili watatu? Kwani wao nafikiri wanajisikiaje? Yaani nyewe mwe na haki peke yenu. Sasa kama dini ya haki si haki sawa kwa wote sasa, au hiyo ni haki ya wanaume tu? Je, wanawake hawatakiwi kupata haki? Si wanaruhusiwa kupata haki wanawake? Basi nao wapeni haki hiyo, ili na wao waolewe na waume wengine wawe na vimada huko pembeni. Sasa nyewe mnaoa peke yenu wake wawili wanne, dini haki hiyo haki gani sasa? Haki si kwa wote jamani. Mungu si Mungu wa haki kwa wote? Hata kama ni dini ya haki, wapeni ruhusa na wale wake zenu na wao waolewe na watu wengine. Yani mume mnashare mume mmoja, wewe umeoa wake wawili, halafu hao wake zako na wao wana waume kama wawili kule nje. Hapo nadhani itakuwa imekaa sawa eti Si eti ustadhi? Itakuwa imekaa sawa, si ndio? Sasa wewe mtu ambaye unasema ni Mkristo na wala sio Muislamu, na kueleza kabisa, parapandi kilia huwezi kunyakuliwa, maana Mungu atakutaja wewe ni mzinzi kabisa kabisa. Na wengi, ngoja niwaeleze, shetani huwa anafanya kitu kimoja. Unapokuwa wewe ni mtu wa Mungu, huwa anakujua kwamba huyu atakuja kutusumbua sana katika ufalme wetu wa giza. Katika pale kwenye upagani wako anakutengenezea mahusiano, unaenda kuoana, hujui unaoana na mtu gani. Ndio maana mwanzilishi wa ndoa ni Mungu.
Lazima kwanza unapotaka kuoa au kuolewa, uwe umeshajua misingi ya Mungu. Wengi wanakwenda kuoa, wanaoana na mapepo. Yale mapepo wakishagundua kwamba huyu atakuja kutusumbua, wanakutengenezea lile pepo. Lile pepo utakuja kuoana nalo. Hatimaye ndio hilo litaanza kukusumbua. Na ndugu yangu wewe komaa. Wengi wameoana na majoka kama yale majoka ambayo Yesu alizungumza kwenye Mathayo 23 mstari ule wa 33 kwamba enyi nyoka wana wa majoka. Sasa wewe ambaye unayenisikia, yamkini mko wengi mshaachana na wake zenu, mshaachana na waume zenu. Neno la Mungu hili ni la kwako wewe mwenyewe. Hakuna kwamba wewe unaishi sasa hivi na mtu aliyeokoka, hakuna kitu cha namna hiyo. Kama ulivyosikia nilivyofundisha, lazima umrudie mumeo wa kwanza, la sivyo wewe ni mzinzi mbele za Mungu. Wazinzi hawapewi nafasi kuingia mbinguni. Wazinzi hawapewi kibali kuikanyaga mbingu. Kama wewe uliachaga mke wako wa kwanza au mumeo wa kwanza, mrudie. Alishaoa, ashaolewa, basi kaa vivyo hivyo ulivyo mpaka parapanda ilie. Kwa kuwa ulipokuwa unamwasi Mungu mwanzo ulikuwa unakula raha unafurahia. Sasa ni wakati wewe kulipia. Sasa kwa neno hili inamisha kichwa chini ujikague sasa. Je, parapanda ikilia mpaka sekunde hii utaingia mbinguni wewe? Je, wewe uliyesikia neno, wewe sio mzinzi? Wewe hujaachana na mume au mke? Unayesikia ujumbe huu, wewe nabii, mtume, mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, Mungu anasema na wewe sasa. Tengeneza njia zako sasa. Na nakuhakikishia kabisa huu ujumbe utakuja kuwa mashtaka kwako, kwa sababu Roho wa Mungu anatuma maneno yake. Maana siku za mwisho wengi wanafariji. Njoo kwenye kanisa letu, hatuna shida, tunaruhusu tu. Hilo ni kanisa la wazinzi, wala hawataona mbingu. Nikaribisheni kwenye madhabahu zenu, nitakuwa nafanya matengenezo. Siogopi sura ya mtu, siogopi cheo cha mtu, na kutandika neno la Mungu la kweli kama lilivyo. Siku za mwisho wengi hawataki kuambiwa kweli. Sasa hebu inamisha kichwa chini, jikague. Hili neno halikuhusu, hili neno halikuhusu. Kama linakuhusu, ni saa ya toba na matengenezo. Mwambie Yesu, nakuja kwako nikitubu, nisamehe. Na ili jambo, ngoja nikueleze, ili jambo sio la kuongozwa sala ya toba. Unatubu mwenyewe, tena rekebisha kwa muda mrefu, kwa maana jina la Mungu umelitukanisha. Jina la Mungu limetukanwa kwa sababu yako. Tengeneza na Mungu wewe peke yako. Tafuta uso wa Mungu, tubu kwa muda mrefu. Daudi alipogundua kafanya uzinzi na mke wa Mhiti, alitubu kwa muda mrefu. Ile Zaburi sura ya 51 aliimaliza anatubu tu. Alitubu kwa muda mrefu, bado hajapata amani moyoni. Tubu mwenyewe, halafu chukua hatua ya kuachana na huyo mtu ambaye sio wako. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu mwenye nguvu. Asante Bwana kwa watu hawa wenye masikio ya kusikia, wamesikia maneno haya ya uzima. Bwana, nimenawa mikono kwao, nimenawa mikono kwao. Hawatanilaumu siku ile kwamba sikusema kweli, hawatanilaumu siku ile, wala Mungu damu yao hautaitaka mikononi mwangu. Maana umesema mtu mwovu unapomwonya juu ya uovu wake asiache njia yake mbaya, damu yake utaitaka kwangu. Lakini ukimwambia damu yake Mungu hutaitaka kwangu, nami ni shahidi na nawa mikono kwao. Baba, nakushukuru. Sante Bwana wangu Yesu Kristo, neno hili limefika kwa watu ambao umekusudia wapone. Sante Bwana Yesu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen.